Babu, ndio maana vitu vingine mimi inabidi tuache tu, vinaweza vikanitoa chozi mkongwe. Au unasemaje? Kwa sababu yaliyonikuta mimi pia si haba.
Kwetu tuache. I say mkongwe pole.
Haina noma. Figisu sio wachawi. Umenielewa? Mchawi hamwangii mtu asiye na kitu. Mchawi anamwangia mwenye kitu. Wale wa njiani hatuiti mamasoni. Wale sio masoni. Wale sio Freemason. Wale figisu masoni. Figisu masoni. Mazongo unamgomba usiku we, kuku wafe wenyewe usiku kabla ya kuwachinja. Umeelewa? Wale sio wale watu wa wanga tu. Tena dereva ni kama mlinzi wa mochwale.
Mlinzi wa mochwa.
Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia tushatoa maiti bila gloves. Mwisho wa saba certificate babu kaifungia mavumba kampa mteja. Babu alikuwa mganga. Cha fani haishi, fani wafanayo, na ndio maana maiti ya dereva hata ukinyoosha kuna kiungo kitakuwa kimeshika livagia, kingine kimeshika steering namna hii. Bana madereva ndio maana sipimwi ukimwi.
Nini tena wewe unalia?
Bana nalia, tuliwatenda ni mengi ndugu yangu. Wewe ache.
Ukiyakumbuka?
Nikikumbuka mimi mwenyewe nabaki hoi babu.
Sasa umepima lakini.
Tumepima lakini ndio tumekimbia majibu, umetokea mlango wa uani, nikaona kirudi na zanga langu nikajenga msikiti.
Kwa hiyo pima kwa ukakimbia majibu.
Mmebia majibu. Mmekimbia au vipi bwana? Na maisha ya kwenye roli siku zote ni kuomba subira. Kesho Mungu atanipa. Usijipe moyo kwamba siku zote wewe utapata tu. Semaje? Kwa hiyo kwenye roli nilivumilia na kulinda mizigo ya watu. Maana utapakilia mizigo ya samani kushinda hela ya bosi aliyomuoa mkewe. Bosi anaweza akamuoa mkewe kwa 200,000, lakini mzigo unaokupakia wewe milioni 200. Kwa hiyo usibadilikwe na roho. Natakiwa wende roho yako imeelekea kibla. Kwa hiyo aliitwa wa kuchovya, sio Mwarabu kamili. Ni Mwarabu wa kuchovya anaitwa huyo. Boy anaitwa nyani.
Hata ni boya anaitwa
Sababu anaitwa nahoni kila saa. Baba, nasikia vocha bado sijapewa dukani. Kwa hiyo anaitwa nyani. Lakini nyani huyu baadaye anageuka kuwa sokwe. Sokwe huyu baadaye anaitwa dereva. Unajua kazi ya udereva. Ndio maana matusi ya njiani usiyalete nyumbani. Sina usimfiche kwa sababu hatii mbingu kilaka. Yeye ni bosi wa duniani tu. Akhera pia naye mwanafunzi. Hatapangii watu. Utakwenda motoni au utakwenda peponi yeye. Elekea kibla. Mzigo watu ufike, na ukifika pia saa nyingine bosi ya kufokea, umechelewa. Hiyo nini ambia usingizi wa shilingi 15,000 ni utafutia gesti. Je, unataka niangushe milioni 200? Elewa.
unamwambia bosi.
Namueleza bosi kwa sababu bosi naye usimfiche kwa sababu hatii mbingu kilaka. Yeye ni bosi wa duniani tu. Akhera pia naye mwanafunzi. Hatapangii watu. Utakwenda motoni au utakwenda peponi yeye. Kwa ukiona watu wanakwenda zika usiku, usikwepe kushoto wala kulia. Na ndio maana siku zote mazishi ya usiku yanatakiwa yawe na msafara pia. Yaongozwe na kibendera. Maana madereva tushaoteshwa sana mambo hayo, na ishatutokea.
Kumbe naweza
Kachelewa kupata yule. Ni kama mkute mtu gari kaliandika humu. Gari dereva uliyempa anakunywa konyagi njiani, anavuta bangi. Wewe umeliandika misikiti yote Al-Aqsa, Tilimu Nawala, Madina, sijui nani, nani, msahafu wote uko ndani ya gari. Je, kweli gari itakai? Yeye kigongwa ujue kibini kwake, bodi kwake. Wengine wanajitia mikosi wenyewe, afadhali ungeandika manisite.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku leo tupo na dereva mkongwe ambaye ana kisa kizito, kisa ambacho amekutana nacho wakati akiwa anaendesha magari makubwa, magari ya malori ambayo yalikuwa akitoka Dar es Salaam kwenda nje ya Tanzania, lakini pia ndani ya Tanzania. Ni nini ambacho amekutana nacho dereva mkongwe? Msikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu kisa kizito ambacho dereva mkongwe amekutana nacho na ambacho hataweza kukisahau. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo dereva mkongwe atayasimulia. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Tupo na dereva mkongwe. Bwana, mambo
Haina noma mkongwe, kuzuri kabisa. Mimi bwana kwa jina la kuzaliwa kabisa naitwa Dachi Akida Dachi.
Dachi ya Kida Dachi.
Dachi ni mkazi wa mkoa wa Tanga, wilaya Muheza, tarafa ya Bwembwela, kata ya Songa, kijiji Panga Mlima.
Panga.
Mlima, yani panga milima milima. Zamani ilikuwa ukikata mkonge wanaambia na panga milima milima. Au panaitwa panga milima.
Mwaka gani huo?
Nimetoka pale nyumbani 1987, lakini nilianza kazi ya gari 1984.
84.
84 nikiwa mdogo sana.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nahisi shule pia sikusoma. Sio nahisi. Shule sikusoma mkongwe. Au unasemaje? Nilikimbia kwa sababu wazee wetu walipenda sana chuoni, madrasa. Au unasemaje? Mimi nilisoma sana madrasa, Tamta, Zaharau, mwenye vyuo vya Tanga vingi nilisoma. Nilikuja Temeke Wireless kwa Shetungi, nikaenda kwa Sharifu Riziki Moshi.
Umeanza kazi 87.
Nimeanza kazi mwaka 87 mimi ya udereva. Mpaka leo mimi babu niko Ngongite. Lakini kwa umakini wa udereva wangu sijavunja mkono, sijaangusha gari ya mtu, sijagonga kitu. Unajua udereva unataka umakini sana. Mpaka sasa hivi nataka nipumzike, lakini bado kuna vijana nataka kidogo niwaendeleze endeleze wajue hii fani, alafu baadaye nipumzike.
Umeendesha magari kwa muda gani?
Nimeendesha magari muda mwingi, alafu yakiwa magari makubwa. Gari ndogo mimi ukinipa naiogopa kwanza. Siwezi kupenya sehemu yoyote kwa sababu naiona kama kiboksi cha kibriti. Naweza nikabanwa tu. Au unasemaje? Mimi sasa hivi gari yangu ni kubwa, nimeendesha Intersemi, nimeendesha Pulingi, nimeendesha semi trailer, nimekwenda Burundi, nimekwenda sehemu moja inaitwa Sibitoki, Cibitoke. Kuna kaburi za watu waliozikwa wahalaiki waliokufa na vita Burundi. Nimepita huko, nimekwenda kwenye kiwanda cha Azam Bakhresa.
Okay, sawa. Kabla hatujaenda huko, tutafika tu bosi wangu. Tunataka tufahamu wakati unaanza kazi ya udereva ulikuwa na miaka mingapi, lakini pia ulianza na gari ipi?
Mimi nimeanza kazi ya udereva na miaka 14, nimeanza na Kia TZG 968.
14.
Miaka 14, dereva wangu anaitwa Kojo. Leseni inauzwa shilingi 50.
Wakati huo ulikuwa ni tingo au ulikuwa ni
Nilikuwa kwanza nilianza utingo, wenyewe wanaita unyani. Nilianza unyani, kudandia mitawi kwanza, afu baadaye ndio nikawa dereva baada ya kumsikiza dereva anavyohitaji yeye.
anavyohitaji?
Maana kuna upinzani baina ya tajiri na dereva. Tajiri anakuambia mchunge dereva, dereva anakuambia mimi nitakufundisha gari. Au vipi bwana? Kwa hiyo ukinichunga pia ni mbaya. Kama unachunga nyati nitakupiga teke. Au unasemaje? Kwa hiyo ikawa ninamsikiza sana dereva wangu. Tukapewa Kia TZG 968. Ilikuwa DCM ile. TZG 968. Ika mwaka 1984.
Mwaka gani huo?
Hapa nina dereva wangu kaka yangu Nuru, mwenyewe aliitwa Wakuchovya kwa sababu ni Mwarabu ambaye alikuwa anabeba magunia. Kwa hiyo aliitwa Wakuchovya, sio Mwarabu kamili, ni Mwarabu wa kuchovya anaitwa huyo. Huyo ni dereva katika madereva wote. Kisha ingawa anaendesha huku anaimba nyimbo za uganga, wada ugai wao mwindo wa kombe za magoko, ila ni dereva.
Kwa nini anaitwa wa kuchovya?
Aliitwa Wakuchovya kwa sababu watu walishangaa ndani ya soko, Mwarabu gani anabeba gunia? Wakasema huyu sio Mwarabu kamili, huyu ni Mwarabu wa kuchovya. Mpaka leo jina limemganda, anaitwa Wakuchovya. Na yeye mwenyewe wala halikatai.
Kwa sababu anachovya chovya kila sehemu.
Ni Mwarabu wa kuchovya, yani hakuingizwa kwenye jumu la Uarabu, ila alichovya afu katolewa. Kwa hiyo aliondoka na weupe na nywele.
Huyo ndiye aliyekufundisha kufanya kazi.
Huyu ndiye alifundisha mimi kazi ya udereva. Baadaye tukaachana, nikapata dereva anaitwa Kojo Jumanne Muhammad. Nikapata dereva Huseni ukoo wa Bitikishari Msambweni hao. Au vipi bwana? Baadaye ndio nikaja nikaingia tena mwenyewe sasa nikiwa dereva kamili.
Kiwa dereva kamili. Umeaswa miaka mingapi hadi ukaingia kuwa dereva kamili?
Nimeaswa miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7.
Na upande wa pili hiyo.
Sasa hivi nashangaa madereva eti miezi mitatu tu nakwambia mimi najua udereva. Ndio maana naambia sio madereva wengi maderere.
Madereva.
Huwezi miezi mitatu wewe unasema dereva. Wewe ni dereva wa wapi? Dereva kwanza ujue gari yako. Kwa sababu kwa sasa mimi ninavyokuambia tajiri hawezi akaleta clutch na fundi. Lazima atakuletea clutch, fundi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama ukupitia ufundi na udereva wenyewe unaita practical na theory, itakuwa ni bure tu.
Kwa lazima ujue
Lazima uwe fundi upande dereva. Tajiri ataagiza spare tu iletwe na spana namba 19 box basi.
wakati upo na upande wa pili, yani Tanji Boy, nyani.
Vijana sasa hivi wanaita nyani.
Wewe ndio unaita nyani au wao na Tanji Boy anaitwa nyani.
Tani boy inaitwa nyani. Sababu anaitwa nahoni kila saa. Baba, nasikia vocha bado sijapewa dukani. Kwa hiyo inaitwa nyani.
Lakini nyani huyu baadaye anageuka kuwa sokwe. Sokwe huyu baadaye anaitwa dereva. Unajua kazi ya udereva. Ndio maana matusi ya njiani usiyalete nyumbani. Kwa sababu njiani unatukana na mtoto mdogo. Mzee bwege, wanchomekea hapa. Mtoto anayekutukana kama mwanao. Sasa nawe ukija na ile bwege nayo ileta nyumbani umeharibu.
Okay, sawa. Miaka 7 ya kuwa upande wa pili kama unavyosema nyani, Tanti Boy. Kuna kitu chochote ambacho ulijifunza ambacho unatamani sana kuambia vijana ambao wapo upande wa pili, matanti boy?
Nilichojifunza sana ni kuheshimu mwenendo na sheria za barabarani na sheria za kuishi na watu. Unajua watu inatakiwa uishi nao kisheria. Sio uende sehemu tu afu uulize chako tu. Inatakiwa kwanza uanze salama alaikum. Alafu jamani nauliza barabara ya kwenda sehemu fulani wapi?
Kwa hiyo salamu kwa
Sasa kwanza salamu ndio uungwana. Au unasemaje?
Tanzania.
Wa Kitanzania. Alafu baadaye ndio uulize barabara ya kwenda Nakuru, Kisumu, Eldoret, Machakos, Murang'a. Umenielewa? Hiyo Machakos nilikutajia hiyo. Kila mtu ana redio lake afu kaliweka sikioni hivi. Alafu kila mtu kafungulia station yake. Ukimsikiza huyo asikia ukienda Murang'a, Yero Masai, huyu mwingine asikia nimebeba marekodi na magitaa, napita kwenye kaburi ya Ezekiel Ng'ang'a. Wajua tena. Kwa hiyo kila sehemu ina faida yake. Mimi nimekaa sana nchi ya Nairobi, nimekaa Mombasa kwa mzee wangu Tawakali au vipi, tajiri yangu. Alinipa mashine imeandikwa Gunya Boy.
Gunya Boy.
Gunya Boy na nyingine imeandikwa Paruanja.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa 89. 89 na mzee Twa hapa pembeni na mzee Shehe. Nissan 46 wakati huo inauma ile mbaya kutoka Malaba Busia Kampala huko tunakuja zetu Mombasa. Zama hizo. Umenielewa? Hapa pembeni napo Tanzania nako nimemtuma shemeji yangu Wavuo mwenyewe anaitwa Moa One sasa hivi. Wavuo, Nasoro Wavuo. Hapa na Selemani Mapama naye anatoka Mwanza anakuja Arusha. Wakina Mwanamgosi Tate Kauya au wasemaje wakina mzee Mwakasha.
Hao wote ni madereva au
Walikuwa madereva hao baba. Tena madereva ikipiga basta inazuiwa na gea, haina breki. Dereva haswa, madereva sasa hivi, dereva la ndizi na miogo ukaanga, hata ikipiga basta mbele haizuii. Hao madereva nakwambia ilikuwa ikiwaka mbele itachojolewa. Kuna huyo Selemani ya saa huyo, tulifungua geti la Namanga boda, iliwaka kwenye dauni moja inaitwa Odinyo Sambo.
ilikuwaje?
46 sio mjua kawaida yake baba. Akitembea miguu lazima ipike vitumbua.
Watu wengine wanatamani kufahamu unasema 46 ni gari ya namna gani?
46 ni Nissan imetengenezwa katika mji mdogo wa kutoka Japan. Sehemu moja inaitwa Nagoya. MMC Mitsubishi Motors, Nissan wale. Wale watengeneza Nissan 46 ambayo unaweza siku 7 ikalia tu afu hainoki.
Barabarani tu.
Siku saba kutoka hapa mpaka ninaingia boda moja inaitwa Kashiba. Kashiba mimi naingia na kanda Zimbabwe, naipasua nda zangu Bulawayo boda ya South Africa. Nilikuwa napasua Burundi Bujumbura. Enzi hizo nakutajia wazee kina Takwa Taufiki Bus Service. Umenielewa? Yaani hapo kama mkutajia Babu Ali mtoto wa mzee mwenyewe Taufiki.
Okay, sawa. Ngoja kwanza. Tunataka tutamani tufahamu kutoka kwenye conductor umeingia hadi kwenye mambo mengine mengine. Lakini sasa kutoka kwenye conductor hadi kuwa dereva kamili umeanza mwaka gani?
Kutoka kwenye kondakta mimi nimepiga ukondakta mpaka 87 ndio ninapewa driving license yangu na Vehicle Inspector Mnubi. Sijui amestaafu, hata sijui yuko wapi.
Huyu ndiye aliyekupa driver.
Alinipa driving license class C. Na akanambia bora wewe huna matatizo basi hutokuwa na matatizo mpaka ndahitimu dereva wako.
Kuna kitu gani ambacho alikiangalia ikakupa license?
Aliangalia kwamba GRR yangu Lena ilikuwa imekaa muda mwingi. Yaani ile Lena nilifanyia kazi muda mwingi sana. Kama miezi 6. Na ilikuwa ni mitatu, lakini mimi nikaona nipige 6. Nipige 6 ili nikachukue leseni kamili. Na nikachukua driving license, nikaamua kuwa dereva. Nikaona kwanza nianze na fuso. Kwa sababu uanze alifu ndio ufike ana auna una aina ina anu. Huwezi kwenda sura za mbele za nyuma umeziacha. Ikabidi mimi nianze na fuso. Nikaanza kupanda katika milima ya Lushoto, nimekwenda Mgwashi, Sunga. Nakwenda shuka na kiazi.
Kiasi.
Kiazi Lushoto napeleka Mombasa sokoni kwa mzee Alidodo, Kongowea Karama hapo.
Na tajiri yangu anaitwa Ng'ang'a, Mkikuyu.
Watu wameshikilia usukani.
Nimeshikilia usukani mimi napiga gea. Au vipi? Na nakwenda mpaka namfundisha na mteja, namwambia na wewe kuna leo na kesho, mtaji unaweza ukaisha huu. Inabidi pia ujue kazi ya gari.
Kwa hiyo kazi ya gari.
Niliwafundisha akina Mbilu, wakina Naso nani, Hasani Mazishi, wakina mzee Baba Jangu.
Mabosi hao.
Mabosi hawa sasa hivi wana hela wenzangu. Wote niliwafundisha magari.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unafundisha bwana hela zenu inaweza kaisha.
Hela inaweza ikakata, umenielewa? Pesa ni kama nywele, inaweza ikanyolewa ukabaki na kipara muda wote.
Lakini fanya hivi.
Fani haishi, fani wafanayo, na ndio maana maiti ya dereva hata ukinyoosha kuna kiungo kitakuwa kimeshika livagia, kingine kimeshika steering namna hii. Siku zote akinyoki baba.
Akinyoki.
Kutokana keshazoea kuhama mikoa haya. Nitoke Arusha nende Moshi. Nitoke Moshi niingie Dar es Salaam. Na mimi nimepiga sana hizo kazi. Nimekwenda mpaka naichezea Fuso, naiona kama kitu cha kawaida tu. Umenielewa? Japokuwa akija nizushia ajali, lakini nilikuwa naichezea, nainua miguu mitatu, inarudi miguu mitatu ndani ya himo hiyo.
Acha wewe.
Kwa bra zangu Pakiti mwenyewe ana hoteli hapo. Alafu vifijo pepe pe. Ndio nikaamua nielekee kwenye Volvo kwenda zangu Burundi.
Maisha ya wakati upo kwenye Fuso, maisha yake yalikuwaje? Yaani wewe wewe ambavyo ulikuwa unaishi, ulikuwa
Maisha ya Fuso ni maokoto. Unaweza ukapakia vichwa mwenyewe, nasemaga na leo naligeuza la leo. Yaani napakia vichwa tu, kila anayepanda anipe langu. Au vipi bwana? Na maisha ya kwenye roli siku zote ni kuomba subira. Kesho Mungu atanipa. Usijipe moyo kwamba siku zote wewe utapata tu. Semaje? Kwa hiyo kwenye roli nilivumilia na kulinda mizigo ya watu. Maana utapakilia mizigo ya samani kushinda hela ya bosi aliyomuoa mkewe. Bosi anaweza akamuoa mkewe kwa 200,000, lakini mzigo unaokupakia wewe milioni 200. Kwa hiyo usibadilikwe na roho. Natakiwa wende roho yako imeelekea kibla. Mzigo watu ufike, na ukifika pia saa nyingine bosi akufokea, umechelewa. Hiyo nini, ambia usingizi wa shilingi 15,000 niutafutia gesti. Je, unataka niangushe milioni 200? Elewa.
unamwambia bosi.
Namweleza bosi kwa sababu bosi naye usimfiche, kwa sababu hatii mbingu kilaka. Yeye ni bosi wa duniani tu. Akhera pia naye mwanafunzi. Hatapangii watu. Utakwenda motoni au utakwenda peponi yeye.
Wakati upo tayari ushapata ajira, vipi ulikuwa umeoa?
Ajira mimi nilipata, nilioa lakini niliozwa tuseme. Na mzazi wangu nilihimizwa.
Uliozwa?
Unajua kazi za magari waweza usioe. Unakutana na wanawake wa kila aina njiani.
Kila aina.
Kila aina babu. Alafu kuna sehemu kumbe katika nchi ya Tanzania ndio tumekubalisha tunatongoza. Lakini kuna nchi nyingine unaongea bei tu.
Unaongea bei?
150 mpaka day break. Kenya ukitongoza sana unaambia unataka kumjengea babangu nyumba. Mbona unaongea kitu mingi? 150 mpaka day break. Kwa hiyo katika nchi ya Kenya itufundishe mambo mengi sana. Nikaingia Burundi nikawa kuongea Kifaransa siwezi. Kwa unaongea kwa vidole. Mimi nikiambiwa 5 mimi naongea 3. Au unasemaje? 3 asikia okay.
Hapo mna bei hapo mnakubaliana?
Bei kwa bei. Wanawake tuchukue kwa bei sisi.
Kwa bei.
Haina kutongoza. Tanzania ndio unatongoza kwa sababu ni nchi yenye heshima. Mimi ukinichukulia dadangu unanitongozea hapa hapa nitakwambia wewe mjomba ondoka barazani hapo. Sio mtongoze dadangu mimi naangalia.
Sitaki
Lakini Kenya unaambiwa ile ni business yake tu. Mwachange au vipi? Mwachange mwenyewe tu.
Tupo na dereva mkongwe, au sio bwana? Yeah. Tupo na dereva mkongwe, au sio, anaendelea kutusimulia yale ambayo amepitia wakati akiwa
Nimepitia matatizo sana. Nimepitia matatizo sana.
okay, sawa. Wakati wewe umesema kwamba unakutana na wanawake unakwambia 50 50 ngapi
Nilikuwa ndani ya nchi ya Kenya.
nje ya Kenya.
Niko Nairobi, sehemu moja inaitwa Malaba. Boda.
Kwa hiyo hapo ni kupangiana tu bei, haina haja ya kutongoza.
Bei haina haja kwamba ulikuwa unaulizwa tu ulikuwa unataka demu black au demu white, au rangi ya chocolate. Kwa hiyo mwenyewe unahitaji demu unayemtaka. Bana madereva ndio maana sipimwi ukimwi.
Nini tena wewe unalia?
Bana nalia, tuliwatenda ni mengi ndugu yangu. Wewe ache.
Ukiyakumbuka?
Nikikumbuka mimi mwenyewe nabaki hoi babu.
Si umepima lakini.
Tumepima lakini ndio tumekimbia majibu, umetokea mlango wa uani, nikaona kirudi na zanga langu nikajenga msikiti.
Kwa hiyo ulipima ukakimbia majibu.
Mmepima majibu. Mmekimbia nikaona.
Ilikuwaje hadi ukaamua kwenda kupima?
Ilikuwa wakati wa zamani kidogo minzani ya Wame ilikuwa ukipandisha unaambia madereva mnaokwenda transit ni lazima mpime maradhi. Kwa hiyo tukawa tunapima, lakini kwa sababu tulikata maji kama kambale humo barabarani, ikawa majibu yangu nisiyafate. Na ndio maana sasa hivi tukisema tupime madereva, tusiangalie certificate za kusoma, tupime madereva tu, watabaki kidogo kweli. Mchungaji au shehe.
Au si?
Mimi sina kweli. Barabara imetumaliza madereva wa transit, kwa sababu wake zetu nyumbani hawatulii, kwa sababu wengi hatukuwaoa sehemu zenye dini. Tumechukua wanawake njiani. Mdaula ukiuziwa ubwabwa mzuri wanaambia utaishi kinyumba na mimi.
Kwa unapenda kwa vile ambavyo anafanya, anapika lazima.
Na ukimwangalia mtoto shavu dodo nyuma kafunga trailer yenyewe tunaita super doll. Super doll. Trailer kama tableki hiyo, hata uone mama ntilia vuka mwaga upepo. Wenyewe inaita super doll. Sichukui fidodido, mimi mwenyewe mwembamba, chukua mwanamke mwembamba nitakuwa mlana na mtwangio. Sasa nachukua ile super doll.
Super doll.
Toto la Afrika hilo.
Ndio lipoje?
SSF. SSF yani mama lililokuwa limeshiba kila mguu na valve. Yani ukiliambia tia breki hapo.
Okay, wakati umetembea unatafuta wanawake, na wanawake tofauti tofauti.
Aliagiza saikoni.
Ni nchi gani ambayo ina wanawake wazuri? Umetembea sehemu nyingi sana.
Bwana we, mimi katika sehemu zote Mombasa imeingia rohoni sana.
Mombasa.
Mombasa baba. Wana wa Kigunya. Nilikwenda sehemu moja inaitwa Malindi, nikenda Garissa, nikenda Mkeketoni, nikenda mpaka Mokowe, nikaiacha cruiser Nkalaboti, nikaenda zangu Lamu. Kisiwa ambacho hakina gari, unatembezwa na ngamia. Hapo iliyopo ni ambulance, afu ni ambulance ya bodaboda tu ya kumpeleka mgonjwa hospitali. Hapo nimekuta kisiwa cha starehe. Roho yangu ilifarijika sana kwa sababu mimi mwenyewe siwajua tena. Hapo nimemkuta Mtaliano, hapa nimemkuta Mgunya Magunyani, hapa nina Msomali, na noma gani she. Nilijiona kama mkondo wa nungu nimewekewa ubao.
Kwa watu ulikuwa unaongea nao lugha vipi?
Lugha kwa sisi wa Tanzania waga lugha tunaongeaga kwa vidole sana.
Hapo nafanyaje hapo?
Yani hapo nimekupenda.
Unaonesha?
Shilingi ngapi? Sasa nikionesha hivi ambaye 200 mbongo.
Kwa unazingatia kwenye 200 100.
Ile kitu hata maziwa pia, chai ya maziwa niliagiza yule bongo, afu akakamuliwa huko, nikaambiwa miliki Chicago, just wait. Maziwa pia kuagiza hatuwezi. Unajua Kiingereza si kimetupiga mkono, na kumbe ni lugha kama Kisambaa.
Kwa hiyo lazima ongee mbona ni kwamba unamaanisha ng'ombe.
Unaongea kwa ishara mbongo. Si madereva wa bongo babangu. Sio wajua tena. Mwisho wa saba certificate babu kaifungia mavumba kampa mteja. Babu alikuwa mganga.
Certificate?
Kaifungia mavumba afu akamwambia mteja nenda hii. Si certificate ya shule mbaya, wewe nenda shule itamsaidia kitu zaidi ya elimu dunia na ahera. Tanga tunaangalia sana dunia na ahera. Hawasema
Au mengine ya kidunia achana nayo.
wewe hata usome ufike wapi babangu, kama ukubashiriwa na Mungu ni bure.
Okay.
Yaani vitu vyovyote ni kipao kutoka kwa Mola. Au unasemaje? Usije ukasema kusoma sana labda kuwa na akili sana. Wewe unaweza ukasoma sana akili ukawa na hitilafu. Huku mbele unaonekana mzuri lakini kichwa ndani kina kreki. Watu wanaita hitilafu ile.
Uliwahi enda sehemu ukataka mwanamke alafu hela yako ikawa haijitoshelezi, ilikuwaje?
Nikahonga mchele.
Ilikuwaje?
Nimehonga mchele boda ya Burundi sehemu moja inaitwa Kobelo. Ukitoka Kobelo unakwenda Mwinga, uenda Kitega, Kitega Mkota Ngozi, kona la Mtanzania, unaingia zako Burundi mjini. Pale niliiba mchele nikauficha tanibui asinione, afu mvua ikaninyeshea, afu nina mfuko wa karatasi. Basi mpaka ndauonga umekuwa kama umechanganyikana na sabuni. Ule mchele. Kwa sababu mfuko si wa karatasi hapa na mvua ishanyesha. Nilikuwa sina kitu, hamfanyeje? Sina kitu na nina kutu.
Una kitu na unakuta.
Sina kitu na nina kutu, panga limelala polini. Inabidi nionge mchele, wasemaje ba mkongwe? Ndio maisha tunavyoenda. Kaonga, tumeonga michele, tumeonga maandazi sisi.
Ndio mambo yaende.
Wanawake tumewajengea nyumba barabarani.
Maandazi mnaona?
Kuna wenzangu madereva wenzangu nyumba zao wamewezeka maturubai yaliyototesha suminti kwa mabosi kwenye kampuni, lakini kwa wanawake wamejenga nyumba nzuri. Mmoja wapo yupo hapo ukielekea Tanga kwenye down ya ukaribia Kabuku, yuko upande huu Nyumba yake utasema semi imepakia. Kumbe maturubai ya bosi. Kampuni sihitaji na dereva simtaji, naogopa uhasama.
Okay, sawa. Kuna kichochote ambacho kiliwahi kutokea wewe na madereva wenzako wakati upo kwenye mishemishe, na kitu gani ambacho huwa unamwambia labda dereva au unamkumbusha kitu gani wakati mlivyokuwa
Bana, mimi naomba kuwakumbusha sana dereva, ukimuona dereva wa basi na kama una lori mwache apite. Mimi nimeng'olewa jino hili.
jino hilo
Limeondolewa hili.
ilikuwaje?
Hapa mimi nilikuwa niko teke, yani mbio. Umenielewa bwana? Na 124 pinki inalia hiyo, wenyewe wanaita pampu ya umeme.
Pampu ya umeme wakati upo Kibati
Pampu ya umeme. Nimeinuka hapo sehemu moja inaitwa Kifaru. Nainuka pembeni pana Costa. Baba, ile Costa ikakutana na Cruiser 2, nimeshinda power. Ikabidi mwenye Costa ashindwe kugawana herufi, ilikuja zero ile nani ya ile Cruiser 2, ikabidi ya ile aingie polini chocho, aende akatokee mbele. Mimi hapa ikabidi nisubiriwe stendi. Ile nashuka tu. Watu wa basi sio watu. Babu, sikuelewa picha gani iliendelea mpaka nikashangani kwa kituo cha polisi, kila nikitema hivi rangi ya ubuyu. Kila nikitema rangi ya ubuyu. Mdomo siuoni laza, ulimi umeshika ganzi. Wiki nzima naona kushiba tu, sijui ubwabwa hauna chumvi, chai haina sukari, kwa mbata nilizokula. Mpaka leo sijasahau hiyo kitu.
alikatoa jino kabisa.
Wametoa jino hili. Mpaka leo halijaota hili kwa sababu hizi ni mbata.
Wao walikupiga au ilikuwaje?
Mtulize piga hata kutuua. Lakini saa nyingine kosa la dereva wa basi, ila abiria wengine walilala. Wao wakiinuka wakiona ametingishwa na breki dereva wa lori. Kumbe dereva wa lori kosa hana, maskini. Wewe utoke Kongo, afu mtu ajaweza kuzushia ajali hapa Ubungo. Eti mbaya nani? Afu anayekuzushia ajali ana keli. Anaiba ndama mtaani. Mimi nimetoka Kongo nimepakia kopa. Leo samani kubwa.
Thamani kubwa.
Alafu siwezi nikafanya makosa, nimebeba mzigo wa samani. Leo hii dereva wa keli kaiba ndama wake huko Tegeta, haja kuzushia balaa Ubungo. Alafu naambiwa mimi ndio mwenye kosa. Si unaona kwamba zigizaga hiyo? Hiyo
Ukalala ndani.
ya ndani asubuhi natoka niko fresh, ushahidi umeeleweka kwamba mimi sina kosa. Umenielewa? Ni dereva wa Costa hakuwa na subira, sababu sehemu yenyewe hairuhusu kuovertake. Hiyo anajichukulia ordinary kwa sababu wengi sana leseni zao walipelekwa na gubu la nyumbani. Mama afoka, mwanangu naye ataka udereva siku zote amumfundishi, mchukueni mwanangu, au semaje? Mtoto mwenyewe ukimcheki mboga nane, mambo ya barabarani hajui. Akiingia barabarani ajidai yeye jipula kwapa. Wewe heshima kama heshima nyumbani, sio barabarani. Barabarani unaangalia sheria. Na ndio maana msafara wote una escort na vingo. Kwa sababu barabarani kunaangaliwa nini? Sheria, hakuangalii ukubwa wako. Huo ukubwa wewe baki nao tu kazini kwako. Lakini barabarani kuangaliwa nini? Sheria. Kikubwa ni sheria babangu. Na ndio maana simu pia tupokei, namwambia Tani boy, pokea wewe. Alafu naambia anasemaje? Saa nyingine mama akichaga anafoka, tunakwambia maparachichi utauza na bosi wako. Yaani asipotoboa leo mabibo. Alafu ukimwangalia damu mwenyewe kajipiga losheni humu kama kioo cha saluni ukimwangalia. Au unatamani umkate bao lakini unaona haya ndio bosi wangu, nitafanyaje njipu la kwapa?
Bosi wako huyo sasa.
Maana bosi ni mpira wa mbele. Ndugu yangu, tumeteseka sana katika kazi za magari na bado twateseka upande wa malori. Kwa sababu kwanza wengi sana wanasemaga kumtafuta mfanyakazi wa ndani ni kazi ngumu kuliko ni dereva, kwamba madereva kazi hii wameifanya kama simple tu. Kumbe hii kazi ina mahakama, hii kazi ina kituo, hii kazi ina kifo, hii kazi ina kuvunjika vunjika. Kwa hiyo ukisikia mazishi atazikwa saa 2 ujue ni dereva. Mabati yalimkatakata. Kama uliwahi kufika Songea, kuna kaburi za shehe, kuna kaburi ya padre. Mpaka sasa hivi pia msalaba umeng'olewa umehama. Kuna dauni moja inaitwa Iga Visenga Songea. Kuna Likumbulu Songea, au kuna Wino. Hizo ni dauni zote shule za madereva yetu tunaziita driving school. Yani ukienda huko hata usende soma NAT, wewe unaitwa dereva tu. Songea. Sababu Songea haichagui kuangusha kenta, gari tupu yenye mzigo. Ila ndio dosha kwa sababu ya nini zile dauni wenyewe wanaziita kisu. Au sambusa. Yaani ukikata hapa kisukusuku, hapa kisukusuku. Mpaka unakuja fika Songea mate ya chumvi yamekujia. Kuna mate fulani mepesi, ukikosa kufa hata na bodaboda yanakuja hapa chini hapo.
Lazima yaje.
Lazima yaje yale.
Kinusulika.
Afu ukiyatema yanaishia kifuani. Hayaendi mbali. Mate ya kutema mbali ya ugoro. Lakini sio kusweka kufa. Ah, babu.
Hiyo ni sehemu nyingine.
Hiyo ni sehemu nyingine, ni idara nyingine kabisa, na ndio maana naambiwa dereva atazikwa saa 2. Wewe mtu gani anazikwa saa 2? Zaidi ya dereva. Wengine wote ambao saa 10, lakini dereva saa 2, 3 ukavu, mazishi saa 8. Saa 2, 3 ukavu, mazishi saa 2. Alafu watu watawanyike. Kwa hiyo akaenda kizikwa dereva siku zote lazima ufiche keki mfukoni, maana sehemu unayokwenda zika utegemeka hapa atapikwa msosi. Watu wa kujitayarisha na kifo, wanajitayarisha na harusi. Au unaongopa mkongwe? Ndio maana nasema vijana wetu wengi tuwasomeshe bwana. Tusomeshe watoto. Tusiwakimbizie kazi ya udereva. Sasa mtoto wangu mimi mmoja nampeleka udereva. Wakifika watu wa mlenga amemuua. Kwa hiyo unabaki na wakike, si tu babu tena. Majina yote yazaliwa upande wa huko.
Sasa kwani ukiwa na kiki utaitwa babu hivyo?
Watakuita babu wapi? Wakati naye pengine azao wa kike watupu. Kwa hiyo nitaitwa bi dereva mkongwe. Huyo natakiwa niitwe dereva mkongwe na wanaume mwenzangu.
Sio wa kike.
Sasa wa kike babu, wa kike kundi la Riami hata kuna ufufuo ufufuli nayo.
Hadi sasa hivi umewafundisha madereva wangapi?
Nina vijana wengi sana. Tena wengine nimepewa kutoka Magoma, wakina Siaba, wakina Salimu Gongoo. Kijana wangu huyo ameoa kwa mzee mmoja aitwa Bwazua Bwazua, mganga huyo. Aliniambia nzagona mwema siku 7 ndaimweta iya.
Kwa mganga tena?
Kawa kwa mganga huyo, ala kuku kila siku. Ni kijana wangu yuko Bariadi hapo, nimempa kazi. Anafanya kazi vizuri tu, tena katulia tu. Wala hana wasiwasi. Mimi namwambia angalia kazi ya watu kuliko ni mshahara.
Zingatia.
Zingatia kazi ya watu kuliko mshahara. Tajiri angalia hesabu hasara. Shoti ni kwenye umeme kuunguza nyumba, sio kwenye hela.
Sio kwenye
Hela inaungua vipi na shoti? Au unasemaje? Waangalia kazi ya watu. Naye Baba Shenga, kijana mmoja aitwa Frank Mpea, ametoka Lushoto huko. Nao kina Msenego, nao kina Mani, na vijana wengi wengine kina Msauzi. Wengine tuheshimiane, tuambiana tu blaza vipi? Naambia ni nchi hiyo.
kitu gani wewe unazingatia ambapo unawafundisha madereva wako, vijana wako ambao wakuheshimu?
Waga naambia vijana kwanza sheria za barabarani. Wamjue kiwete, maana mimi pia ninaye ndugu yangu kiwete. Wamjue bubu, wamjue aliyetumwa damu hospitali. Kwa sababu hii ni wizara ya udereva. Wizara hii baada ya kutoka, yani msaidizi ndiye aliyepiga simu kwa dereva. Simu ndio ilianza kupiga kwa dereva. Dereva ndio akampeleka mgonjwa hospitali. Dokta akatibu. Kwa wizara hii sisi inaitwa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Umenielewa? Dereva ni mtu mawasiliano na uchukuzi.
Wizara
Dereva ni mtu wa kujisamini sana na ni mtu anatakiwa aangalie sheria sana. Na ukimkuta dereva aangalie sheria, ujue udereva aliupata barazani. Hakuupata kwenye asili ya kiudereva. Sisi tuliopata kwenye asili ya kiudereva, hata kama zebra haivuki mtu, lazima nitie breki. Niangalie usalama wa hapa mahala. Maana kama havuki mtu anavuka mbuzi. Na usije ukategemea watu wote warefu, kuna mwingine atambaa kwa magoti. Kwa hiyo ukisema mtu mrefu ndio simgongi, mtamgonga anayetambaa kwa magoti, maana ni mbwa au mbuzi. Umenielewa? Pia umefanya mako. Hakuna kiumbe kilichokuja kwa kugongwa na dereva hapa duniani. Kila kiumbe kimekuja nacho kiishi, kirelax. Sasa wewe dereva humthamini mbuzi, humthamini mbwa, wamchukulia simple. Yule ni mlinzi wa mwenzio kule. Unasemaje? Unajua mbwa alirushwa.
Mbwa alirushwa.
Alirushwa hata siku moja.
Na hata kama akilo rushwa
Na hata kama kila rushwa labda umemtilia konyagi kwenye supu, ndio hapo umemtia rushwa.
kwenye supu.
Anakuwa inui kichwa kila saa afanya alamika tu.
Lakini alirushwa.
Alirushwa mbwa. Au unasemaje?
Ni kweli. Okay, sawa. Sasa umefanya mambo mengi sana, lakini pia kuna changamoto ipi ambayo hutaisahau? Yaani hiyo hata ulale vipi lakini lazima uikumbuke kwenye
Babu, mpaka leo nikilala nikiota hiyo ndoto waga nachana shuka na miguu nakimbilia pedo za breki, kumbe kitandani hakuna. Changamoto ni ya kufeli katika down. Nimefeli down moja inaitwa Nangwa. Kate shida reda hiyo. Chuma iliteremka hiyo kama jeti. Chini mshika ushuru ndio aniwekea geti, nikaambia hapa mawili, mshika ushuru au kibanda. Mmoja wapo atangulie kwenye mji wa Kiza. Mshika ushuru aliruka mita 100, mimi nilipiga kibanda na nikaenda nikasimama mbele. Kurudi nikaomba samahani. Kwa sababu gari ile haikuandikwa shock up jina langu wala breki jina langu. Ni vitu ambavyo muda wote vinaweza vikafeli.
Kwa hiyo mtu hawezi akanichukulia nimefanya kusudi. Nikaenda nikaomba samani nini, nikamwambia sasa tukikuzana tukulipishe, nikamwambia mkinilipisha ni bure. Nyinyi mko barabarani, hamkupangiwa unesi nyinyi kwamba mko hospitali. Nyinyi mko barabarani, na kama mko barabarani ni lazima muelewe kwamba kazi ya barabara ina mitikasi mingi. Au unasemaje? Kazi ya barabara ina matatizo mengi sana. Kazi ya barabarani ina matatizo mengi sana. Unaweza kukuta saa nyingine unasimamishwa na trafiki. Pop! Amekupiga mkono, afu yeye simu naye imeita. Anaongea naye afu anageuka. Wewe umeamua kuingia parking. Ha! Mbona breki nayo hamna? Inabidi umtolee kichwa nje. Sogea mzee. Umenielewa? Kwa hiyo kazi ya barabarani ina mambo mengi sana.
Mambo ni mazito.
Sana mkongwe. Tena tukutana na mambo mazito, tena dereva ni kama mlinzi wa mochwale.
Mlinzi wa mochwari.
Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia tushatoa maiti bila gloves kwenye magari.
Ushatoa?
Maiti tunazitoa kwenye magari bila gloves.
Ilikuwaje?
Mwenzako amepata ajali na ulikuwa naye Chalinze mnakula. Unamkuta mbele amepata ajali afu amenyangalika. Wewe utasema nisubiri gloves hospitali? Inabidi ufanyeje?
Mtoe.
Tena namtoa tena kwa moyo msafi huku nalia. Alafu nasema chochote kitakachonikumba mimi ni mipango ya Mungu. Au unasemaje? Kwa vitu vingine tuweke tu kinga ni bora kuliko tiba. Lakini kuna sehemu nyingine ukikosa kinga. Ndio maana nahimiza sana madereva pia watembee na first aid kwa sababu zina gloves hizi.
Wanasemaga kwamba madereva hawa ambao wanaendesha malori, mafuso, usiku wanakutana na vitu vya ajabu sana. Vipi kwa upande wako?
Tushakutana na vitu vya ajabu sana. Tushakutana mpaka na wasichana, watu wanakwenda zika barabarani usiku, umenielewa? Lakini kwa upande wetu sisi tunasema dua ni bora kuliko kitu kingine. Mimi mtoto wa Kiislamu, kwa baba mpaka kwa mama, huwa ninapiga dua ya safari. Maana kuna dua ya chombo cha anga, na kuna dua ya chombo cha ardhi, na kuna dua ya chombo cha maji. Kile ni kuepusha lolote la barabarani lisikukute wewe. Yaani dua ni muhimu sana kuliko ni kuweka irizi mfukoni. Utaweka irizi mzigo wa bure baba yangu.
Kwa lazima asubuhi au unavyoondoka lazima upige dua.
Lazima nipige dua, rabana takabali dua, Mungu ipokee dua yangu mimi na uiwekee neema mbele. Au unasemaje? Kwa hiyo naweza nkenda nikakuonesha kitu afu ukasema mimi sikioni. Lakini nakwambia nakiona mimi, wewe unasema sikioni. Au vipi? Kumbe ni kitu kibaya ambacho wewe ukipigia dua ya kukiepusha. Mimi hapa nimepiga dua ya kuepusha na ndio maana nikaona. Kwa
Kuna kitu gani ambacho ulikiona afu mwenzako hajakiona?
vitu vingi sana. Kuna mitaa ya Himo nishakuta mwanamama usiku amefunga kaniki kiunoni, amepakata mtoto mdogo, nikajua yule ni msukule, ndani analia sana, ameona mtoe nje. Mitaa ya Muheza, Lusanga, Tanga hiyo. Nishakuta kina dada akanushia paka ambaye hajafunua hata macho.
Kakurushia kwenye gari.
Kwenye gari. Nimkanyage ili niwatoe wao mkosi, wamekwenda kwa mganga amedanganywa ili mpendwe mjini. Mimi sina wajua dada zetu wa Singeli. Nishakwenda nikakuta mbuzi kachinjwa, damu imevuka barabara. Hiyo nayo ni sehemu moja inaitwa Mtandika 1, Mtandika 2, Iringa hiyo.
Kwa hiyo ukikutana nao hivyo unafanyaje?
Mimi kazi yangu ni dua tu. Auzu billahi minashaitani rajim. Kumfukuza shetani mbaya asije akanisimamia mimi mbele yangu. Haya mambo ya majeneza wenzangu washakutana nayo, mimi sijakutana nayo.
Mambo ya inakuwaje?
Kwa ukiona watu wanakwenda zika usiku, usikwepe kushoto wala kulia. Na ndio maana siku zote mazishi ya usiku yanatakiwa yawe na msafara pia. Yaongozwe na kibendera. Maana madereva tushaoteshwa sana mambo hayo, na yashatokea.
Kumbe yanaweza kaya mazishi ya kweli, nyinyi mkajua kabisa ya kweli.
Sio ya kweli. Kumbe mazishi yamechelewa, yanapita barabarani. Kwa hiyo mazishi yaliyochelewa yanatakiwa yana mtu na bendera nyekundu nyuma na mbele na reflector kabisa. Lakini ikikuta hana reflector nini, najua hii geresha hii. Tuwaleteana kilodi lodi, maana madereva nao ni wachawi. Madereva hatari babu. Waweza ukastroke. Ona kidole changu hichi. Sasa ikibakia kafimbo ya mtoto wa shule. Madereva hatupendani.
Ilikuwaje?
Mmetiwa chombo kipya.
Kwa nini umepewa chombo?
Wenyewe wakaniita chawa. Jipu la kwapa kwa bosi hilo. Nikajua hapa mwishilizio wa yote kulogana tu.
Ehe, mwisho wote I say kulogana.
Kulogana tu. Madereva nao hawamwamini Mungu siku zote.
Madereva hamuamini Mungu. Madereva wanaomwamini Mungu ni wachache sana, lakini madereva wengi hupenda kwenda na ilizi, kumnafiki mpaka ndugu wa bosi wasielewana ndugu yake. Sasa unaenda mpaka mimi mwenyewe nakunja roho, naona kisa kapata hela, ndio maana hatuelewani. Akiwa maskini atarudi nyumbani, lakini sasa hivi tajiri hatuelewani bwana wewe. Kwa hilo bwana, pia naomba kwa madereva wasifanye hilo.
Mimi kuna madereva wengine nawaonaga madereva ambao wa malori, lazima madereva wa malori lazima wawe wana bangili mkononi, na asilimia kubwa ni madereva malori wa Fuso. Kwa nini?
Ile ni kwa sababu sisi tunalalaga kwenye magesti. Magesti tunalolala mengi sana, wenye magesti mauchawi yao wanakuwa wameweka chooni. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukajisaidia dereva ukashangaa asubuhi umestroke. Kwa hiyo unapovaa lile danga, japokuwa sio Mola hiyo, kwa kumwamini sana ni Mola, lakini unasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo unapovaa ile danga inatokota, unapoingia na sigara sport chooni inakuwa kidogo hayakupati yale madudu, maana hayaelewani na harufu yoyote, nataka harufu ya mwanadamu tu ambayo haijachanganyika.
Kwa hiyo ukienda na sigara inasaidia.
Inasaidia. Ukienda umefunga danga inasaidia, lakini pia umtangulize Mola mbele. Unasemaje? Kwa sababu hatuna tunalofanya hapa zaidi ya Mola, ibada zote, au vipi? Kwa sababu si alisema mwenyewe kwenye vitabu vyake bwana, mahala kaljini walinsi ila li ibadati, kaumba majini na miti kwa sababu ya kumwabudu. Kwa hiyo wewe binadamu pia roho yako imeumbwa chini, unajua kushinda sisimizi. Sisimizi katangulia kuliko ni binadamu, ikachelewa sana. Kwa hiyo unatakiwa wewe ndio ufanye ibada zaidi.
Kuna kitu chochote ambacho wewe ulikutana nacho na ukasema kwamba hiki kitu nisingemuomba Mungu, nadhani ningepoteza maisha?
Vingi. Nishakutana mpaka na nyoka wakubwa tu, na nikawapanda barabarani, alafu nikaja nikasimama mbele sikumuona nyoka.
Nyoka,
Nishakutana na paka na nikawapanda, nikaenda nikasimama mbele sikuona paka.
kwamba labda watakuwa wameumia au wamekufa au tuangalie damu.
Ujuza ya njiani tunamopita kuna watu wa design nyingi, wengine ni wabaya, wamekuja weka mambo yao mabaya barabarani. Sasa sisi tushapiga dua, Mungu kankunjulia, nimeona na nikaona nitie roho ya ukatili nigonge, na ukisimama hamna kitu. Tushakuta paka ng'ombe na tukagonga na tukasimama hamna kitu. Sasa kukuta mtu amevaa nguo nyeupe. Tushakuta misukule babu minne yalima huko vijijini.
Misukule
Yalima. Na tuna magari.
inalima.
Ninalima miguu ilinitetemeka mimi na bosi wangu. Niko na bosi wangu tutatoka kufuata mahindi Kambai, kijiji kimoja Muheza Kicheba ndani. Na hisi mwana FA nafahamu huko. Kambai. Ndo arudi saa 7 za usiku. Mbona watu wanne wanalima afu wote wana nguo nyeupe?
Nguo nyeupe.
Bosi akanambia kesho tusiyaseme haya, tunaweza tukakatwa kauli. Tukawa hatuongei tena. Ni mambo mazito tumekutana nayo barabarani. We niache tu ndugu yangu. Acha tu. Hii dunia ina watu na viatu. Ndio maana ikaambiwa majini ni wengi kuliko binadamu. Na wengine mnaongea nao.
Bwana anaitwa dereva mkongwe. Tunajaribu kupiga naye story kuhusiana na yale ambayo amepitia wakati akiwa kwenye harakati za udereva. Nadhani kila binadamu anapitia mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu wanapitia mambo mazito na wanakata tamaa, lakini mwisho wa siku unafanyaje? Ni hali tu ya kidunia na binadamu lazima tupitie hayo yote. Wakati unapitia hayo yote, labda kuna nafsi fulani huwa inakwambia labda uache kazi kutokana na changamoto ambazo unakutana nazo.
Tena nafsi ya kuacha kazi ndio inakuja mbele, lakini nikifika nyumbani nikiangalia na hali ya nyumbani, familia, naona ngoja nirudishe lingi nyuma. Hakuna kazi ambayo sio ngumu. Hamna kazi ambayo sio ngumu. Kila kazi ina ugumu wake. Hata mkulima anagongwa na nyoka, anakatwa na jembe. Kwa hiyo mimi hapa hizi ni changamoto zangu za kikazi, nikavumilia nazo, afu nyingine nazificha. Ndio maana sitaki mwanangu akawa dereva. Yaani kila siku nasema sitaki mwanangu awe dereva, niko lazima awe fundi TV.
Wewe shida yako ni nini? Kwamba hutaki awe anatoka toka au
Yale niliyokutana nayo mimi akikutana nayo yeye huenda asiishi ulimwenguni.
huenda si mili.
Alafu mtoto mwenyewe ni huyo mmoja mkongwe.
Sasa kwani una mtoto mmoja afu wakati unasema umekutana na wanawake
Tumechezea timu za Madrid, Man City, iji wapi, tukaambukia huyo huyo goli letu.
lakini hazikuzaa matunda, kupata goli.
Imezaa matunda wa kike. Sasa ukizaa mtoto wa kike umezaa mke wa mtu.
Kwa mtu. Kwaje sasa?
Kesho Jalamba utasikia nyuki kaingia mwao, mzigo huo watu waopoa.
Ilikuwaje sasa mke wa mtu?
Sasa ukizaa mtoto wa kike ujue umezaa mke wa mtu. Umemzalia mtu mkewe. Siku yote utasikia nyuki kaingia mwao, mzigo huo waondoka. Mwanaume ndio mwenzio. Boy ndio friend.
Hapo nimekuelewa.
Boy ndio friend.
Kumbe umezaa mke wa mtu.
Lakini ukizaa wa kike umezaa mke wa mtu. Hayo unakuta mimi nikizaa wa kike napenda kwa sababu utaniongezea ukoo nini nini nini. Nao wa kike Sada, Hamida, Zuhura, Asha, wa kiume Ibra. Ni kama risasi ya mwisho hiyo.
Kama unamtaja mtoto mmoja.
Nimetaja wote Sada, Hamida, umenielewa, Zuhura, Asha, Ibra.
Ni mama mmoja wewe.
Jora moja wote jinsi na kodrai.
Yaani au watoto wako wote ni wa mama mmoja.
Mama mmoja. Sisi watu wa Tanga tubadilishi badilishi sana. Unakuaga jola moja wote. Jinsi na kodrai.
Kwa kule ambako ulikuwa unaenda unaleta leo upo na Mchina.
Kule wapo watolatola, wenyewe wanaitwa tolatola, watakuja siku ya msiba, wale ndio wanaoimba pembeni, amesimama ngamia. Jeneza ndio inatolewa, unaonekana kafanana na marehemu kweli. Ni mwanae huyo.
Kwa hao wakuja.
Hao nimewaambia mtakuja baadaye. Hao wasemaje, msije mapema hii, mtaleta ugomvi. Si wajua watoto tena. Lazima mje baadaye.
Dereva mkongwe unaongea lugha ngapi?
Mimi naongea lugha kwa mkoa wa Tanga tatu, ila Makonde ndugu zangu ambao ni watani zangu au vipi, wakina Nkulu Milo andipagwa mwali kulawalawa ndiwika musu numbwangu nangu, wale naongea nao sana. Mwenelewa, nikirudi Lushoto kwa Wasambaa, mwenelewa, wasema Jafari zagwiwa ni polisi angwea na magendo ya bange, Kenya haina muungano inge mkombo wa Jafari, wale ndugu zetu. Nikirudi Bonde nako nakutana na Kipwiki moyo wa ntoa sindo, kipwiki moyo wa ntoa sindo, umenielewa? Naingia na Handeni nako pia umwangu wote, nikiingia kwa Wadigo ndio kabisa huko ndio nina mpango nikaoe safari hii.
Wadigo.
Kwa Wadigo mwanangu, kuna mtoto kanchunuku aitwa Tima mchuzi wa nyoka, babu yake mganga huyo, safari ndashikwa nyota mimi.
Sasa kwa nini unataka kuoa kwa mtoto wa mganga?
Mganga wa kuku, mkwe wangu mzee Zarani, kuna noma gani tena mpira mbele. Acha nicheke babu, muda mwadhini. Yaani mganga na la kuku pale kwa mganga ukioa umeshikika. Alafu mtoto ainuka na kiti cha plastiki tima tima haswa, mtoto kankubali mwana. Hataki mahali. Kasema kwa udereva wako njoo tu. Baba yake pia kankubali.
Babake pia
Kankubali, nimekubalika na uko wote hapo. Hapo safari ndio naingia Zehegi yani, mahakama yangu ya mwisho. Funga fonyeto.
lazima ujizatiti.
Safari funga meza hiyo ndachukua mama kila ninapopita la mke, mama shikamoo, maraba maraba. Mwai mtu wake.
Kwani wewe umesema unaenda kuoa, wewe ni kabila gani?
Mimi kabila yangu bwana ni kabila kidogo ya wasomi Mbondei. Kiasi kwamba tutangulia shule. Mikwamba hiyo. Muheza. Hiyo ukimuuliza sana mwana FA ndio atakupa jibu.
Kwa hiyo mwana friend ndugu yako.
Jela moja jinsi na kodrai kwetu wote mdote. Yupo yupo sana mwenyewe kakwambia bado yupo yupo, sio sasa hivi kaoa, maana harusi hajanialika. Lakini mwanzo aliniambia bado nipo nipo sana.
Uliwahi pigia simu?
Utaongea wapi ndugu yangu tena naye yuko Songa Front, yuko front.
Lakini kuna dada vipi?
Hatu kukutana jola moja. Nashukuru kaniletea umeme, kaniletea maji. Mpaka sasa hivi mimi kama kobe nikiingia nyumbani na unga, ujue sitoki na nyaumo humo ndani. Yaani nimekuwa kapa nyabuku. Namshukuru yeye mwana FA. Ilikuwa babu we kaniondoa kwenye koroboi, nilikuwa nikiinuka asubuhi na msinzi kama furaha pikipiki nikifanya hivi.
Fanya mambo mazuri.
Kaniondoa kwenye koroboi. Kwa hilo mwenetu Mungu ampe uhai. Sio cheo kikubwa, uhai kwanza. Apate uhai.
Hilo ndio la msingi.
Malaria zikimbie kimbie. Au wasemaje?
I say, kwa dereva mkongwe ina wanasema kwamba madereva huwa mpendani. Shida ni nini?
Madereva huwa tupendani kwa sababu ya nini bwana? Madereva wengi wanaoingia katika kampuni wanakuwa wapya wapya. Kazi hawazijui. Mileage mimi napewa milioni 2 kwenda Kongo. Lakini akipewa milioni na 500,000 asema acha niende nishafishe jina. Jina ulishafishe na sabuni. Sio ulishafishe kupotoa unashafisha jina wewe kwa mileage ndogo. Na kwa nini wewe uelewi? Watu wote msimamo tulivyo. Raila yote wachonganishi matajiri.
Ya, wasikia wenzako wote walikataa nisikupe gari wale. Mimi nimekupa tu kwa sababu ni Islamu mwenzio. Sasa nisikilize, nikitoka kuswali uje tuongee. Maileji ninayokupa usitangaze kwa wenzako kwamba nimekupa shilingi ngapi. Kumbe nimepewa shilingi 80,000 ndalindi napeleka foma.
Mwenzako amepewa laki.
Mwenzangu kapewa laki. Mimi najaambiwa mmepunjwa na taniboi mbele huko, taniboi mwenyewe na kigugumizi kaka bleta umepunjwa. Sio leo babu. Kwa hiyo wanaoharibu kazi ni madereva wapya. Umenielewa? Akiingia tu kama katoka kwenye Land Rover kaja nunua kazi 200,000, maana foreman ndio ni matatizo na. Nasikia ngee laki nikusajili. Akiingia tu kwenye kazi ujue kabisa yeye atakachopewa enda mbio kama mbwa aliyepigwa mkwaju wa pua. Kumbe wala sivyo maskini, dai haki yako wewe dereva. Wewe wazikwa saa 2 asubuhi. Ni kwamba dereva ni mtu wa kunyangalika muda wote kama afanya kazi buchani. Leo hii wewe unachukua mileage hiyo. Hii mileage kweli hivi kweli tutatoboa kweli? Hatuwezi kutoboa, na ndio maana tukiangalia tutanuniana. Wazo tukule tuko kampuni moja, lakini kuna mmoja mzembe wa kazi anaharibu muda wa service gari pia hatangazi. Kwa hiyo tajiri apigia ile yule mwenzenu wala hana matatizo. Nyinyi tu yani maiti tu sio waoshaji ndio wakorofi. Sasa ule pia sio udereva, ni uderere.
Ni udelele.
Ni uderere, sio.
Na inakuwaje akinunua kiwanja ananunua
Akinunua kiwanja anatangaza baa zote Mafinga, over the top, oh mimi nimenunua plot. Bado hapo hajapata kola ndizi iliyopitwa na wakati. Pia ataitangaza. Sasa ni udereva ulimbukeni. Kachelewa kupata yule. Ni kama mkute mtu gari kaliandika humu. Gari dereva uliyempa anakunywa konyagi njiani, anavuta bangi. Wewe umeliandika misikiti yote Al-Aqsa, Tilimunawala, Madina, sijui nani, nani, msahafu wote uko ndani ya gari. Je, kweli gari itakaa? Yeye kigongwa ujue kibini kwake, bodi kwake. Wengine wanajitia mikosi wenyewe, afadhali ungeandika Manisite. Na wengine waandika Madrid, lakini akipata mkosi wa neema alwakili wamkumbuka Mola baada ya kupata matatizo. Wale we ache bado mkasa nao madereva siku yote nitembelee ndugu yangu.
mambo yao yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Okay, sawa. Sasa tukiwa tunamalizia, ilikuwaje kukutana na watu wa Freemason?
Watu wa njiani wale mamasoni wa lodi.
Wa Freemason.
Mamasoni wa lodi wale tunasema wale ni figisu, sio wachawi. Umenielewa? Mchawi hamwangii mtu asiye na kitu. Mchawi anamwangia mwenye kitu. Wale wa njiani hatuiti mamasoni. Wale sio masoni, wale sio Freemason, wale figisu masoni. Figisu masoni. Mazongo unamgomba usiku we, kuku wafe wenyewe usiku kabla ya kuwachinja. Umenielewa? Wale sio wale watu wa wanga tu. Sisi tunachukulia fresh tu. Twenda nao tu. Twenda nao tu.
Mambo yanakuwa mazito.
Wao wameamua kujibadilisha kujiita majini. Poa, sisi tutakuwa nao sambukila. Tunao na wengine tuishi nao vijijini humo. Mtu apiga zongo mpaka la mkalia machoni atoka machozi tu.
Mambo yanakuwa mazito.
Mwingine aongoza ibada pia anahilizi pale mbele, akija nyumbani apiga ramli. Shehe wa muamini huyo, lakini akija nyumbani apiga ramli. Ana wateja wamsubiri. Babu tumekuja toka asubuhi. Shehe ati alikwenda azini. Ha? Jamani, watu wa mchoko wa Mungu na malingoti ujue.
Watu wana mambo mazito.
Watu wana mambo mazito babu. Ndio maana vitu vingine mimi inabidi tuache tu, vinaweza vikanitoa chozi mkongwe. Au unasemaje? Kwa sababu yaliyonikuta mimi pia si haba.
Kwetu tuache. I say mkongo pole.
Haina noma.
Si mkongo na unalia ndugu.
Da, ngoja nilaibendi.
Wanasema mkongo alii.
Mkongwe analia baba, yakimzidi analia na utamkuta macho mekundu, usiseme labda skanka. Mkongwe kazidiwa, au sema
Mtu mzima naye ana muda mwingine analia.
analia na ukimwona analia ujue kuna jambo. Sio ndio hilo baba.
Na jambo lenyewe ndio hilo. Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na dereva mkongwe bwana mezani, kwa umesikia mambo mengi sana kwamba dereva mkongwe na mambo mengi, au sio? Next time tutaweza kupiga naye story tena, tutaweza kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Lakini pia una story, una mkasa wote, tupigie namba ambayo inapita hapo chini kwenye video, au sio?